Si ndio? Sasa bwana, inabidi tuanzie tulipo na tupo na Roma Mkatoliki. Mkato baba, vipi?
Unyama.
Unyama, uko poa?
Makawaka.
Naona ile ile kina happen hapo kati hapo inasoma kama saa ngapi hivi?
Toa masaa 7 kutoka hapo ulipo.
Nitoe masaa 7. Nikitoa masaa 7 sasa hivi saa 9, maana yake Maana yake hiyo saa 2, saa 2 fulani asubuhi hiyo.
Kama toa masaa 7. Toa masaa 7 ni Ewa, saa 2. Kwa hiyo ulinipigia ilikuwa kama saa 12 mapema, kwa nimezima kabisa.
E bana, du, noma sana, noma sana. E bana, jana ilikuwa ni hip hop imetimiza miaka 52. Na wewe ni moja ya brothers ambao kwenye hip hop una kanafasi kako hapo, yani nafasi yako iko hapo.
Legacy.
Ukizungumzia watu wa hip hop kwenye list ya wasanii wa hip hop, jina lako linatajwa sana. Afande Sele, wewe ndio msanii wake ambaye anakupenda sana kwenye hip hop. Hip hop kwako wewe, miaka 52 ya hip hop, wewe unaweza ukaizungumzia kwa engo gani kwa kuiongelea kwenye upande wa hip hop ya Bongo?
Okay, kama culture nikiwa na maana utamaduni ambao umekuwa introduced. Unajua hiyo birthday ya hip hop hiyo ni kidunia miaka 2, si ndio? Lakini kwa Tanzania sisi tuna birthday yetu kwa sababu sisi hao mapokeo tumeyapokea labda 80 mwishoni 90. Kwa hiyo sisi tunadhani bongo bongo ina kama miaka nadhani kama 20 hivi, ukipiga calculation hapo nadhani miaka 80 mwishoni 90 ndio tulipokea.
Ndio.
Na sisi tukauvaa huo utamaduni, lakini kwetu sisi imekuwa kama platform ambayo imesaidia vijana wengi sana. Unajua, kabla hata ya hii ambayo inaitwa let's say Bongo Flava ama wanamuziki wa kuimba, wengi fanya hiyo research utaona wameanzia kwenye hip hop. Wengi hii rap ambao unajua Lady Jaydee ameanza kurap, watu kama kina Matonya wameanza kurap, na ndio maana kuna wasanii wengine wa kuimba ukisikiza hata aina ya midundo yao ya awali ilikuwa ina sound kama midundo ya rap, ingawa waliimba. So kwangu mimi ni kama jukwaa ambalo lilikuja kusaidia vijana wengi sana kuweza ku create awareness kutokana na message ambazo wanaziweka kwenye nyimbo zao, lakini pia ilikuwa ni kama opportunity ya ajira. Hatujui akina Roma na wasanii wengine wa hip hop wangekuwa nani kama isingekuwa hili jukwaa la hip hop. So roughly naweza nikasema hiyo ili create awareness kwa sababu message zilikuwa nyingi, conscious, very positive kwenda kwa jamii, lakini pia imekuwa kama ajira kwa sababu vijana wengi pengine tungeweza kwenda kwenye mwelekeo hasi kama isingekuwa muziki wa hip hop. Imetupush kwa namna moja ama nyingine, na mpaka leo kuna vinara tunaweza tukawataja wametoka kwenye culture ya hip hop na leo wamekuwa ni watu wakubwa na wana influence kubwa sana kwa jamii.
Alright.
So nice.
Tulikuwa tunapiga story na Black Ninja, if I'm not mistaken, Rich alituambia muziki wa hip hop umekuja Tanzania lakini sio sehemu sahihi ya muziki huo kuwepo. Au vipi bana, unakumbuka hiyo story eh?
Si ndio?
Sasa ukiwa kama msanii wa hip hop na of course umesema hapo kwamba kuna baadhi ya vijana wametolewa kutoka hapo polini kuletwa barabarani kupitia muziki huo kutokana na kwamba umekuwa ukiwanufaisha. Kauli kaa hizo zinatokea kwa sababu ya kile ambacho maybe kinaendelea kwenye muziki wa hip hop, unaweza ukatoa maoni yako yepi?
Kama sijakuelewa nini kinachoendelea, yani nipe sawa.
Yani Black Ninja asha kusema kwamba muziki wa hip hop ni muziki mzuri isipokuwa Tanzania sio sehemu sahihi ya muziki huo kuwepo.
Sijaelewa concept ya Black alikuwa anamaanisha nini akisema kwamba sio sehemu sahihi. Ninaweza nikasema mapokeo ambayo tumepokea sisi kama nchini Tanzania pengine ni tofauti ukikompare na maeneo mengineyo. Ndio maana unaonaga nikiweka maandiko mengi sana eh? Nikiweka maandiko mengi sana, let's say Twitter, niwahi kuongeaga na nikasema kwamba utakuta mpaka leo mashabiki wetu kuna namna ukiwa kana shabiki wa kike anayeshabikia muziki alafu ukamtajia mwanamuziki wa hip hop, yani akiongelea hip hop, yani anaweza kuimba labda akasema muziki wa kuimba, unajua Rich Mavoko anavyoimba, akisema hip hop kama anabadilika, unajua hip hop kitu fulani yani kama mindset kama hip hop ni ugumu, ni kuwa rap, ni uhuni. Lakini mtu huyo huyo ukimwambia amuongelee Fat Joe, amuongelee Jadakiss, amuongelee Jay-Z ambaye anafanya hip hop, anaweza katika namna tofauti. So kama namuelewa Black Ninja, labda kwetu sisi umekuja tofauti kwa sababu mashabiki wetu sidhani kama wanaupokea kama culture nzuri, tofauti ukikompare labda na maeneo mengineyo, lakini ile dhana ya hip hop yenyewe Perfect kabisa, itakiwa kwa nchi kama Tanzania kwa sababu ni nchi za Afrika. Kwa nini?
Oh yeah.
Kwa sababu timu yake kumkomboa mtu kutoka kwenye point A kwenda kwenye point B. Sasa uhisi kama Watanzania wanatakiwa kukombolewa tena, nadhani ndo sana pengine kuliko maeneo mengine. Kwa mimi naweza nikasema ni sehemu sahihi. Tofauti ni kwamba sisi tu labda fans wetu the way wanavyoipokea ni tofauti ukikompare na maeneo mengineo, lakini kwa ile dhana namba uno primary cause ya hip hop inapaswa kabisa kwa nchi za Afrika, kwa sababu nchi za Afrika zinatakiwa kukombolewa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ni very positive.
Oh yeah.
Roma, kuna kitu umewahi kuandika kwenye ukurasa wako wa X pia, ukasema kwamba tukikaa hapa kwenye hiyo dhana ni uhuni. Ukasema jamii na mashabiki wa muziki wetu wanaamini sana kuwa wasanii wa hip hop, rapper ni wahuni sana, wana tabia za kihuni ukilinganisha na wasanii wa kuimba, kitu ambacho kakipinga kabisa, na ukasema kwamba wasanii wa kuimba ndio wahuni kwa sababu kwenye mistari yao wana mbali na mistari yao, lifestyle yao wanajihusisha sana na uvutaji wa mihadarati kama bange. Wanaandika mistari ambayo inakuwa haieleweki eleweki, lakini ukiangalia kwa mtu kama Nikki wa Pili, mtu kama Kala Jeremiah, Jinako na Nay wa Mitego, wao hawali tungi kabisa. Ukaenda ukazungumza vitu vingi sana. Hebu liweke sawa ili swala, kwa sababu kuna Rayvanny pia alikuja hapa akasema, Roma akasema ukweli, lakini tabia ya mtu haihusiani na hip hop wala haihusiani tena na Bongo Flava kabisa.
Uko sahihi. So napendaga kuandika ili kuleta mijadala, na kwenye mijadala utakutana na watu wanaosema side hii na wanaosema side hii. Fanya research yako, utakuja utagundua, sikumaanisha wote as in general, lakini majority na vile ambavyo watu wanaichukulia. Nimewahi kukutana na mtu akahisi labda mtu kama, nakupa mfano, akahisi mtu kama Jinako, si anafanya hip hop, si ndio?
Yeah.
Akahisi labda ni muhimu sana, lakini mimi sijawahi kukutana na Jinako anakunywa pombe, let's say. Tunatoa zile signs ambazo zinaweza zikamdefine huyu mtu kwamba okay, labda huyu mtu ni muuni, anakunywa pombe. Ndio maana nikatoa mifano kama hiyo. Kala Jeremiah ni kweli, ukimwona mtu kama ni wa Mitego huwezi kumkuta maeneo ya klabu siku, anatulia tu nyumbani, hanywi pombe, unakuta havuti bangi. Lakini ukimwambia shabiki vitu kama hivyo, anaweza akaona ni tofauti kabisa, anaweza asiamini kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kile alichokipokea from the beginning kwamba hip hop ni yani, hip hop unajua inaonekana kama lidude fulani hivi, fujo fujo, uni uni, ila ukifanya research utagundua pengine numbers kubwa ya wasanii ambao wanafanya muziki mwingine, iwe singeli, iwe muziki wa kuimba, wana hizo signs, hizo elements ambazo tunaweza tukasema kama ni uhuni ukikompare na wanamuziki wa hip hop. Haimaanishi wote, wapo wanamuziki wa hip hop wengi kadhaa ambao wanakula vitu, ila ukiangalia namba ile ratio unaweza kukuta mzani unaelemea upande mmoja kwenda sehemu nyingine. So nilichomaanisha ni kwamba watu wasiwe na hiyo mtazamo ya kwamba artist wa hip hop pekee tu ndo wauni. Kuna artist wengi ambao ni smart ukikompare na, yani halina mjadala wala halitakiwi kubisha. Rich anatoka sana out, ulize Rich anakutana na wasanii wa design gani sana sana, utaona tu Rich hapa ana mabantu, ana Mario, ana Kusa, ana nani, umeelewa vizuri. Na ndo kwenye sehemu hizo za starehe na ambapo unaweza usiwakuta wanamuziki wengine, na hizo ni signs au elements za hivyo vinavyosema. Nadhani niko
Roma kuna Maliza, maliza, maliza. Maliza kaka. Au ushamaliza kujielezea mzee wangu?
kipengele uje nacho.
Ah, sawa. Kingine ambacho nitaka nizungumze nayo, speaking ya Roma na I mean Kala Jeremiah na Nay wa Mitego, kuna picha moja umeiposti kama miezi kadhaa hivi hapa nyuma, ulikuwa ziko mbili. Kuna moja unaonekana umekaa wewe, Kala Jeremiah na Nay wa Mitego, alafu slide ya pili hawa watu wawili hawapo, kitu ambacho kilipelekea watu wengi sana wakasema Roma amemaanisha kwamba siku hizi Nay wa Mitego na Kala Jeremiah washikaji zako kabisa, sio wanaharakati, wanafanya tu mziki, haijulikani wanafanya aina gani ya muziki, bali katika harakati amebaki yeye Roma ambaye ndo amejibakisha kwenye picha ile. Ni sanaa ulitumia pale, lakini leo mnyoosha nini hasa ulimaanisha kwenye lile tukio?
Ile picha tulipiga Morogoro mwaka 2015 kipindi cha kampeni za uchaguzi. Kipindi hicho kushoto alikuwa anakaa the late Magufuli, kulia anakaa Lowassa Mabadiliko. Sisi tulikuwa upande huku sana wa Mabadiliko watatu, na kulikuwa kuna artist wengine kwa close, na tukawa tunaongea vitu vingi sana. As time goes, shilingi kama ikabadilika hivi, umeelewa vizuri. Ukimwangalia Kala kwa sasa hivi hayupo ule upande ule, umeelewa vizuri.
Alafu ndo kuja kaja na rumors pia kwamba mtu kama Nay pia anaonekana kama naye hayupo upande ule. So ile picha ya watu watatu ilikuwa inamaanisha kwamba sisi tulikuwa pamoja na wote tulikuwa tuko labda upande huu, lakini kwa sasa hivi anaonekana hayupo huku, anaonekana hayupo huku, huku ni kama amebaki Roma. Na nadhani goli ilikuwa hatuko upande wote wa chama, lakini tunasimama kama wanaharakati, ambao mwanaharakati ni yule ambaye anaweza akawa yuko katikati, anasimama tu upande wa haki. Hiyo ndio inakuwa primary cause yake, anakuwa hadi na upande mwingineo.